17 mwaka 2022, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea kutimua vumbi katika viwanja tofauti tofauti. Saa 8 kamili mchana Ihefu FC watakuwa dimbani dhidi ya Polisi Tanzania kule Mbeya. Lakini saa 10 kamili jioni Mbeya City atamkaribisha Kagera Sugar kutoka kule Kagera Misenyi. Nao wako watakuwa dimbani majira saa 10 kamili jioni, lakini majira saa 1 kamili jioni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hapa Benjamin Mkapa itakuwa ni mechi nyingine tena, Singida Big Stars wakialikwa dimbani na Young Africans, bingwa ligi kuu soka Tanzania Bara msimu uliopita. Sisi Ayoma Media tuko hapa kukuletea taarifa zote hizo za mtanange wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Young Africans anapomkaribisha Singida Big Stars kutoka kule Singida. Nikukumbushe tu kwa sasa tunapatikana kule YouTube kama Ayoma Media, lakini Instagram kama Ayoma TV. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa taarifa zote ambazo unaziona kupitia Ayoma Media. Kwa sasa tuko Benjamin Mkapa, nyuma ya kamera akiwa ni Bruno Kalolela, mbele ya kamera ni mimi Zaina Mohamed. Hapa ni Benjamin Mkapa, hapa ni nje ya uwanja ambapo majira saa 1 kamili jioni Young Africans watakwenda kucheza na Singida Big Stars ambaye anashika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara akiwa na alama 18, lakini Young Africans nafasi ya 3 ligi kuu soka Tanzania Bara akiwa na alama 23 akicheza michezo 9 tu. Lakini kumbuka Young Africans anaingia katika mchezo huu akiwa na kumbukumbu nzuri sana ya kushinda goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar ambao wako dimbani dhidi ya Mbeya City kule Mbeya. Lakini Singida Big Stars wao wana kumbukumbu ya kutoa sare ya 1-1 na mnyama Simba katika uwanja wa Liti kule Singida. Leo anakwenda kukutana Young Africans dhidi ya Singida Big Stars ambaye amepanda ligi kuu soka Tanzania Bara msimu huu. Singida Big Stars chini ya kocha Hans ambaye alishawahi kupita Young Africans misimu kadhaa, alishawahi kupita Azam FC, akapita pia Singida United enzi hizo. Hans van der Pluijm anaifahamu Young Africans ya kipindi hicho. Vipi msimu huu? Nini ambacho anakwenda kuwashangaza mashabiki wa Young Africans? Nini ambacho anakwenda kufanya? Young Africans mechi 46 hawajapoteza mpaka sasa. Leo anakwenda kucheza mchezo mwingine kama kawaida. Semaji lao Ali Kamwe ameshawaambia mashabiki kwamba ikifika dakika ya 46 basi wanapaswa kusimama na kuwapongeza wale mashujaa wao ambao wamewafanya kuwa unbeaten mpaka sasa. Ni rekodi nyingine ambayo Young Africans wamejiandikia hivi sasa. Kabla sijaendelea, nikupitishe tu kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara mpaka sasa. Azam FC anapigwa na baridi pale kileleni akiwa na alama 26 mechi 12. Simba Sports baada ya kumkunguta goli 1 jana na Namungo FC amefikisha alama 24 michezo 11. Young Africans ambaye anakwenda kucheza leo dhidi ya Singida Big Stars alama 23 mechi 9, lakini Singida Big Stars yeye mechi 10 alama 18. Anafuata namba 5 Mtibwa Sugar ambaye alimfunga Coastal Union jana goli 2-1 katika uwanja wa Manungu pale Tuliani. Watoto wa Mkwakwani jana walichezea goli 2. Mtibwa Sugar yeye ana alama 18 akiwa amecheza mchezo 12, lakini anafuata Geita Gold ambaye jana yeye alifanikiwa kumfunga Tanzania Prison goli 4-0 katika uwanja wa Sokoine pale Mbeya. Mpaka sasa ana alama 17 michezo 12 Geita Gold. Mbeya City yeye ana alama 16 michezo 10 ambaye leo anacheza dhidi ya Kagera Sugar. Nini kitakwenda kutokea? Atakwenda kuongeza alama nyingine tena siku ya leo mbele ya Kagera Sugar. Wanankurukumbi hawa kutoka kule Misenyi Kagera. Ni jambo la kusubiri na kuona kupitia Ayoma Media, kila kitu tutakuwekea wazi hapo. Lakini Namungo FC wana alama 15 michezo 11 ambao jana wamechezea kipigo kutoka kwa Simba Sports goli 1 la Moses Phiri katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Lakini KMC wao alama 14 michezo 12 ambao walifungwa katika uwanja huu wa Uhuru hapa. Lakini Tanzania Prison wao wana alama 14 michezo 12 ambao jana walifungwa na Geita Gold kutoka kule Geita Mwanza. Lakini kwa upande wa Coastal Union nafasi ya 11 michezo 10 wakiwa na alama 12, jana walipoteza mbele ya Mtibwa Sugar. Kagera Sugar wao ambao wako dimbani siku ya leo dhidi ya Mbeya City wako nafasi ya 12 alama 11 michezo 11. Nafasi ya 13 Ruvu Shooting ya Masau Bwire, wazee wa Papasa Square Barcelona ya Bongo, wao wako nafasi ya 13 michezo 12 alama 11. Kwa upande ambao wako nafasi za chini, Dodoma Jiji FC michezo 11 alama 9, Polisi Tanzania yeye michezo 11 alama 6. Ihefu FC akifunga nafasi ya mwisho kabisa michezo 10 alama 6, alama 5 mpaka sasa kwa upande wa Ihefu FC.
Leo Young Africans anakwenda kumkaribisha Singida Big Stars katika uwanja huu. Singida Big Stars alitoa suluhu ya 1-1 dhidi ya Simba Sports pale Liti. Nini kinakwenda kutokea? Meddie Kagere tangia aondoke akiwa Simba Sports na kujiunga katika klabu ya Singida Big Stars. Anarudi tena Benjamin Mkapa hapa. Mchezo wake wa kwanza msimu huu anakuja kupiga hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tangu ajiunge na Singida hajawahi kukanyaga kwenye pitch za Benjamin Mkapa. Anaanza leo dhidi ya Young Africans. Lakini Mwaisa Mtumbari hapa namzungumzia Deus David Kaseke ambaye yeye ndo alifunga goli la kuongoza kwa upande wa Singida Big Stars walipocheza na mnyama Simba na baadaye Peter Banda kuja kusawazisha. Mwaisa Mtumbari alishacheza Young Africans takriban misimu mitano mfululizo akiipatia makombe tofauti tofauti ndani ya kipindi ambacho Mwaisa alitumikia Young Africans. Anakuja kukutana na waajiri wake wa zamani, lakini Meddie Kagere vile vile ambaye alipita Simba Sports anakuja kukutana na Young Africans ambao alishawahi kuwafunga kwenye dabi mbalimbali. Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji Young Africans ambaye alikuwa vizuri sana kwenye kutupia magoli, mechi takriban tano hajacheka na nyavu mpaka sasa. Je, leo anakwenda kufanya nini kwenye mechi dhidi ya Singida Big Stars? Wananchi wamemiss kumuona akitetema, wamemiss kuona mtetemo kutoka kwa Fiston Mayele. Leo ana lipi la kuambia au ana lipi la kuwapa mashabiki wa Young Africans katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili jioni? Ayoma Media ipo hapa kuletea kila kitu. Kwa sasa ni hali ya uwanja, kijua kinawaka vizuri, mambo yanakwenda shwari. Tunasubiri tu saa 1 ifike tushuhudie mbungi likipigwa hapa. Wa Brazil wa Singida Big Stars wanakuja kucheza kwenye pitch ya Benjamin Mkapa. Hawajawahi kushuka hapa Benjamin Mkapa. Mechi yao ambao wanakuja kucheza Benjamin Mkapa tangu watu wa Singida Big Stars ni hii dhidi ya Young Africans. Ukiachana na Chamazi ambao kuna pichi nzuri na walicheza pale dhidi ya Azam FC, leo wanakuja kwenye uwanja mwingine wa Benjamin Mkapa hapa. Wanakuja kucheza hapa. Watakutana na kina Faisal, wakina Khalid Aucho na wengineo wengi, viungo wa Young Africans wakina Sure Boy. Wanakuja kucheza hapa wakina Bruno, kama vile kameramani wangu namuona anacheka nikitaja Bruno. Lakini yote hayo tunakwenda kuwashuhudia hapa. Dismas Ten yeye anakuambia kwamba wananchi msifurahie hiyo unbeaten kwa sababu ikija kuondoka ni ngumu pia kuzoea. Lakini wananchi wenyewe wanatamba kwamba wao ni unbeaten mpaka sasa. Nini kinakwenda kujiri Benjamin Mkapa siku ya leo? Tutakwenda kushuhudia mchezo mwingine mzuri. Young Africans ikimkosa Diarra golikipa namba 1, lakini pia Bigirimana ambao hao wameenda kuzitumikia timu zao za taifa. Kocha Nasreddine Nabi Mwamba, profesa mwingine huyu ambaye amekuja kuwafanya wananchi wawe unbeaten mpaka sasa kwenye ligi ya Tanzania. Yeye yuko na kikosi chake imara kabisa. Abu Twalib Mshery atakuwa langoni leo kuhakikisha kwamba nyavu za wananchi zinakaa vizuri, hazitingishwi na wa Brazil, hazitingishwi na ma strikers wengine wa Singida Big Stars. Kwa upande wa Singida Big Stars hapa magolikipa wazuri Abubakar Homini ambaye alidaka kwenye mchezo wa Simba, pengine tukamshuhudia leo tena katika dimba la Benjamin Mkapa. Sina la ziada, nikusihi tu endelea kuitazama Ayoma Media kwa sasa. Hii ni hali ya uwanja kutokea hapa Benjamin Mkapa. Bila shaka ulinimisi sana nikiripoti kutoka Benjamin Mkapa. Nimerudi, taarifa zote za michezo utazipata kupitia Ayoma Media na hapa ni Benjamin. So, Azam FC wanatamba pale kileleni kwamba kuna baridi, wanahitaji makoti. Hashim Ibu mwenyewe pia anakuambia baridi ni kali sana. Tuendelee kutazama Ayoma Media kwa kupata kila kilicho bora. Home of trusted news.